Changamsha mkono babu. Mimi mbona nilikuwa napiga vizuri kitabu changu hapa.
Mdogo wangu mimi sitaki kwampa. Mdogo wangu wewe, sikiza mdogo wangu.
Changamsha ah, acha weka bana.
Hii michezo ya pesa afu mimi najielewa ajue. Mimi nina feeling nao ajue.
Ah, weka basi maneno mengi ya nini weka.
Naelewa michongo ya pesa inaenda vipi. Hata mdogo wangu sio cha maombea. Hamna changanya bwana.
Ah,
Huu vipi nonda huu? Mdote fwamfa, mdote fwamfa maisha gani?
na kila siku katae maneno kibao, weka bana hiyo.
Hamna changanya nini mdogo wangu? Wewe unamsikiliza usikiliza mimi.
Na usikize wewe sana.
Au chune, au chune mdogo wangu. Wewe chune.
Ah, weka basi hiyo kama tucheza.
Eh? Wewe.
Nini babu, changa kitabu unanifelisha ujue.
Waiti. Wewe sika mzee wako ule.
Kausha vunga, changa kitabu.
Kausha nini ujeuri utakupeleka wapi Waiti?
Changa kitabu askari wangu unanikata simu ujue mwanangu.
Ujeuri utakupeleka wapi ndugu yangu?
Mimi nishaliwa ujue dakika za mwisho.
Ule mzee wako ajue. Kama mzee wako inabidi umfuate ukamsikiza na kusema nini.
Oa mimi nishaliwa ujue mwanangu.
Wewe ndio kamari ajue dakika ya mwisho michezo ya hela hapo dakika ya mwisho itakangia wazee hapo nakimbizana.
Ah, waiti ya mjingi we, nenda basi kwanza.
Kama msikize mzee wako, mambo mengine sio mpaka tujue ajue.
Hiyo michongo ya dharau hiyo.
Mambo mengine moja kumaliza wenyewe kifamilia.
Wasema mnafeli hapo mjue hii hela ujue.
Haina feli hapa, haina feli.
Chukua
Oa mnafeli hapo mjue hela.
Wewe nunda una pompa nyingi.
dingi bana, kuja kama unasikia katisha upepo hapa bana.
Kamsikize mzee. Wewe nini baria White?
Ah,
Oa sema hii hela mjue kumeta.
White ajue sera ajue.
alafu mchezo kama ile kama kijani huko bana.
Ule mzee afu ule mdingi ajue White. Acha mambo ya kwa ajabu. Wewe nini nunda mtoto afu ina maana alifuki yule mfupi kaa konzi.
Kuanzisha siku kuweka.
Oa sema mimi narudi hapo mjue hapo hizo hapo hela mimi nishaliwa mjue msilete maisha dharau mjue.
Wewe shambe umbea wewe nunda Mwampa sitakiwi kama mishangao
Oa mimi narudi hapo.
Basi mwanangu, tuendelee basi.
ni vipi? Aje nichanganya yule mtoto mimi namtamani.
Acha naye kwanza mwanangu, kama vile sasa maskini tumpoteze tu.
Mwanangu, yaani kukupambania kote kule yani na kutumia fedha zangu. Kwa hiyo yale ndio maisha ambayo uliyachagua yale pale, si ndio?
Haki ya Mungu. Faza, unajiita baba mwenye mtoto. Hivi hicho unachokizungumza unakisikia kwenye tundu za masikio yako, au umekuja tu kujitafutia ujiko mbele ya uchawa wako?
Mimi chawa?
We chawa tu. Alafu sikia, kaa kimya. Ukiendelea kubwabwaja na kuzingua sasa hivi, tambua mpo kwenye utawala wangu, mimi sipo na wewe.
Haina shida White. Nimekuelewa. Wewe si nunda. Alafu wewe unapoongea na watu wazima uwe na adabu kidogo. Sawa?
Unasema?
Umenisikia?
Hebu rudia, sijakusikia vizuri, tundu zangu zimeziba. Unasema?
Kuwa na heshima unapoongea na wakubwa.
Sasa heshima, adabu. Mimi ukuwahi kunifunza vitu kama hivyo mzee. Ukuwahi kunifunza katika maisha yako hata siku moja. Unaniambia mimi heshima? Unaniambia mimi adabu mzee? Afu tena unajidai unaongea kwa kifua kipana kabisa eti umenipambania mimi. Wewe mzee umenipambania mimi kwa kipi? Wewe sasa maisha ambayo nayaishi sasa hivi wewe ndo chanzo mzee. Maisha ambayo umenikuta pale nimekaa na kata kamari nini na machiziboti baridi nimetulia, ni hamna noma wala nini, ndo maisha ambayo wewe hapo ulitaka mimi niishi faza. Faza umenikatisha masomo yangu. Unalijua hilo? Au unajizima data? Faza mimi nilikuwa na mwendo mzuri sana shuleni faza. Laiti kama ningesoma mpaka sasa hivi ningekuwa mbali, huenda ningekusaidia kukutoa ujinga wako uliokuwa kichwani humo. Afu unaniambia umepambana, umenipambania. Kwa kipi? Kwa kipi mzee? Mimi nateseka sasa hivi faza. Maisha yangu nimekuwa kama mtoto wa mtaani, yani baridi kama hivi unavyoniona na machiziboti, nakata kamari, nakula ganja nini. Faza, ni kuishi maisha kama haya. Yuko wapi mamangu mzee? Mamangu mzazi alionizaa mimi yuko wapi? Unajivunia eti nimekupambania. Kuniweka mbali na mamangu. Umenipambania, si ndio? Kunifanya mimi kuwa mtoto wa mtaani. Umenipambania mzee. Kuninyang'anya kila kitu kilichokuwa haki yangu mimi. Yuko wapi mamangu? Fadha, nimemzika mamangu jue katika mazingira magumu sana. Usikae ukatembea kifua mbele mbele za watu kujivunia una mtoto kama mimi. Mimi nilishaua fadha. Maisha yangu magumu sana mzee. Nimezika mama, wewe ukiwa ndo sababu, sijaongea kwa mtu yoyote. Nimetula. Nimetulia fadha. Talaka hizo tatu, moja, mbili, tatu faza. Mamangu alikuwa anakupenda sana. Sio kukusikia mzee. Nilikuwa nikushuhudia talaka zako mzee. Zikakatisha mazima uhai wa mamangu. Niliwahi kumwambia mtu hiki kinywa kilifunga, sikuongea kwa mtu yoyote. Leo naongea mbele ya chawa wako ajue, na yatoa haya mbele ya chawa wako ajue. Mzee, una utu, hauna utu kabisa. Ukaona la Mali, mashamba, nyumba, magari, vyote mzee, sikutukani, ila shakumsi matusi. Yule mwanamke ulomuoa sijui kakupa nini mzee, sijui kakupa nini, ila hicho ulichokifanya faza nakwambiaje, ilana itakutembelea maisha yako yote, itakutembelea maisha yako yote. Alafu sikiliza nikwambie, Asumani.
Baba yako mzazi mwita Asumani
Nini? Nini we chawa? Una shida gani? Mbona jamba jamba kwenye maji unashtua samaki? Shida nini? Si nilikwambia ufiate au? Piga kimya mdogo wetu, upo kwenye utawala wangu. Nitakusangalaisha sasa hivi, tulia nimekwambia.
Basi muda.
Oya, Asumani, nisikilize kwa makini. Yaani kinachokiongea hapa kinatoka kwenye mdomo wa sheria, afu haipingwi. Yaani hapa haisebenzwi, sijui unanielewa vizuri. Haijawahi kukataliwa hata siku moja yani. Unajua kauli ya muuni haipingwi. Haya, mimi ndo maisha yangu. Kuna mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza, acha kunifuatilia mzee. Yaani wazungu wanasemaje? Don't spy my life. Kaa mbali faza, kaa mbali. La pili na la mwisho katika maisha yako, futa. Kama ulishawahi kuwa na mtoto kama mimi, futa. Oya faza, futa katika maisha yako. Kama ulishawahi kuwa na mtoto kama mimi, futa.
Mzee mwenzangu,
Naam.
kweli ametuvua nguo ila mie zaidi. Yaani mwanao kweli muuni, lakini amepitiliza kuniambia mimi kujamba kwenye maji na kuwashtua samaki kweli.
Naomba
Sasa najiuliza, eh? Maji hayo ya bahari au ya mto? Samaki huyo samaki gani? Nguru, papa au daga mchele? Kweli ananitusi mimi, lakini haya siwezi, eh? Nikajilaumu sana. Mtu ambaye anastahili kulaumiwa ni wewe hapo mzee mwenzangu. Awali niliwahi kukwambia, unajua siku zote mtu unapopanda kwenye shamba lako, unapopanda marage huwezi ukavuna choko, au ukavuna mpapai. Utalima kile ambacho utapanda na utavuna kile unachokipanda. Mimi niliwahi kukwambia Bwana Usmani, nilikwambia mke wako anakupenda sana, na kama anakupenda usichukue maamuzi ya haraka. Kukosea kwa mwanadamu ni kawaida tu, hakuna mtu asiyesamehewa katika hii dunia. Basi kama utampa talaka, mpe basi hata talaka moja. Na sheria inazungumza kabisa, unapompa mwanamke mkeo talaka atakiwi kuondoka akae mwezi mmoja. Alikuwa na sababu kubwa sana, lakini wewe ukampa talaka tatu tatu ukampa, ina maana wewe sio mke wako tena. Tafsiri ya kukwambia usimpe talaka, eh? Lengo langu nyinyi mshazaa, mumlee mtoto. Mtoto yoyote analelewa na baba na mama, na sio mtu baki. Baba na mama ndio malezi mazuri katika mtoto kumlea, sio? Umenielewa? Mimi niseme kitu kimoja tu, ili haya yaende sawa, mrudie Mungu wako, muombe Mungu usiku na mchana. E Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, mimi mja wako nimekosea, sio mkamilifu mimi, nisaidie hichi hichi hichi. Anakubali mwanao, mwanao atakubali tu, na mimi nitazidi kuomba usiku ili kukuombea wewe muwe salama na mwanao. Kinyume na hapo utakuwa umeibayanga mikongo. Sio, umenielewa hapo mzee mwenzangu, bwana Asumani?
Mimi mzee mwanangu nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Naomba unisamehe mimi kwa yote.
Mimi msamaha wangu kwako utubu kwa Mola wako ili mtoto huyu muwe wote sawa, ndio msamaha wangu, kwa sababu sio kila mtu anapenda nyinyi mnavyokwazana. Wachache hawapendi, ila wengi wanapenda. Mimi ndio msamaha wangu kwako, mrudie Mwenyezi Mungu, yote yataisha. Hakuna kinachokushindikana kwa Mungu. Wewe Mungu mtu wa ajabu bwana wewe. Mimi naomba hii safari tulioikusudia tena tuiue hapa hapa, maana hapa sina hata muda kwenda kufanya kazi, bora nikalale tu, au unasemaje?
Utalifanyia kazi. Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi ondoke.